Bahati mbaya kwamba stori zinazohusiana na coronavirus ni stori za kuhuzunisha, za kutisha, za kukupa mawazo, kwa sababu unajiuliza jinsi ambavyo dunia imefikia, hili janga litaishaje? Kwa kweli stress ni kubwa sana, na karibu nchi zote sasa hivi zimekwisha ripoti kesi za wagonjwa ama watu ambao wameathirika na kirusi hicho. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea wakati huu janga likiwa linashika kasi ni panic buying, kununua bidhaa kwa wingi zaidi, hasa vyakula, kutokana tu na jinsi ambavyo lockdown sasa hivi ilivyo, kwamba watu wanatakiwa wakae ndani tu. Kwa hiyo watu wanafanya panic buying, kununua vitu kwa wingi kwa wakati mmoja, lakini sio tu vya matumizi ya binadamu, pamoja na toilet paper, hand sanitizers na mboga mboga, yani groceries. Wanunuaji pia wananunua kwa wingi sana vyakula kwa ajili ya wanyama wanaofuga nyumbani, yani pets. Mauzo ya chakula cha mbwa yamepanda kwa asilimia 54 na mauzo ya chakula cha paka yamepanda kwa asilimia 52 kwa wiki iliyoishia Jumamosi iliyopita, ukilinganisha na kipindi kama hicho kwa mwaka jana, kwa mujibu wa data zilizotolewa na kampuni ya Nielsen. Wachambuzi wanasema si kwamba wanyama wanakula zaidi kwa sasa kama ambavyo imezoeleka, bali wamiliki wananunua vyakula vingi kwa kupanic kutokana na janga la virusi vya corona. Karibu kaya milioni 85 za Marekani, ambapo ni asilimia 67 ya Wamarekani, ina walau mnyama mmoja, yani pets. Wamarekani ama nchi za Ulaya pia wanapenda sana kufuga wanyama wale wa ndani kama mbwa, paka na nini, achana na wale mifugo wa kawaida, lakini wanyama hawa pets kwa ajili ya mara nyingi ni kama kuliwaza kufanyaje. Kwa hiyo kaya nyingi sana za Marekani zina hawa mbwa au paka, vile vipets na nini. Kwa hiyo panic buying pia ya vyakula vya pets pia imeonekana kuwepo na kupanda kwa asilimia kama 54 kwa upande wa mauzo ya chakula cha mbwa na 52 chakula cha paka.
On the news.
Klabu ya Barcelona ya nchini Hispania imetangaza kuwa wachezaji wake na wafanyakazi watapunguziwa mishahara yao kwa muda wakati huu ambapo imeathiriwa sana kiuchumi na mlipuko wa kirusi cha corona. Ligi ya La Liga imesimama kwa muda na Jumatatu maafisa wamedai kuwa itaendelea pindi serikali itakapotangaza kuwa ni salama kuendelea kwa ligi hiyo. Hispania imekuwa moja ya nchi zilizoathirika sana na kirusi cha COVID-19 ikiwa na kesi ya 56,188 hadi kufikia Alhamisi hii kwa mujibu wa Wizara ya Afya, na vifo vikifikia 4,089. Kutokana na madhara ya kirusi hicho kwa mapato ya Barcelona, klabu hiyo itachukua hatua za kupunguza madhara hayo kwa kupunguza mishahara ya wachezaji, kwa sababu mechi ndio hivyo hazichezwi, na mechi hizi ni miongoni mwa mapato makubwa sana, viingilio na nini ya klabu mbalimbali za soka. Sasa kama watu hawaendi kuingia kwenye mechi ambapo pia wananunua bidhaa mbalimbali, mapato yameshuka. Kwa hiyo hatua ambayo inachukuliwa ni kina Messi na wachezaji wengine mishahara yao kupungua kidogo.
On the news.
Na video kwenye mtandao wa YouTube sasa zitakuwa na kiwango cha kawaida cha ubora, yani standard quality kwa watumiaji wote duniani, ambapo hakutakuwa na video zenye high definition ambayo imezoeleka, ama hakutakuwa na default setting ambayo video ikicheza inakuwa inaenda high definition moja kwa moja. Hatua hiyo imechukuliwa na YouTube kupunguza mzigo wa matumizi ya internet wakati ambapo watu katika nchi nyingi duniani wapo tu ndani. Hatua hiyo iliyoanza Jumanne inatarajiwa kuisha kwa walau siku 30 wakati ambapo janga la coronavirus likishika kasi. Hata hivyo, YouTube imeambia CNN kuwa watumiaji wataweza kubadilisha kupata high resolution kwenye video husika. Kama utahitaji kupata quality zaidi unaweza, lakini ile standard quality unapofungua video inaenda pale pale, haikupeleki kwenye ile HD ambao huwa unaona kidude chekundu upande wa kulia, kile hakitakuwepo, labda kama ukihitaji wewe ukiweke. Hapo awali YouTube na Netflix walisema wangeshusha quality za video kwa bara la Ulaya tu, lakini sasa hivi wamepeleka imekuwa duniani kote, kwa sababu nchi nyingi sasa hivi zina apply lockdown. Lakini pia matumizi ya social media yamepanda kwa kiasi kikubwa sana. Mark Zuckerberg alisema kwamba platform yake ya Facebook na zingine, kwa mfano Instagram pia matumizi yamekuwa makubwa sana, kwa sababu watu wapo nyumbani hawana cha kufanya, wanakuwa live, wana chat, wanaangalia, wengine wameweka video za aina hii. Kwa hiyo Instagram, Facebook zimeweza kuwa na matumizi makubwa sana. Lakini pia kama umegundua ukiangalia kwenye Instagram utaona kwamba mastaa wengi sasa hivi duniani wanaenda live, wengine wana perform kabisa. Kuna DJ mmoja anaitwa DJ D Nice wa Marekani, amekuwa maarufu sana sasa hivi. Yeye anafanya party nyumbani, anaita hii ni quarantine party, ambapo Anacheza nyimbo kama radio, lakini unakuwa unamuona na anatoa shoutouts ni nini. Kwa hiyo anaangaliwa sana. Katika siku yake ya kwanza, mastaa, nyota, watu maarufu sana nchini Marekani wakiwemo kina Michelle Obama, Bernie Sanders, Joe Biden, wote walitune, waliingia kuangalia Insta Live yake akipiga muziki. Ni DJ ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana. Kwa hiyo utumiaji wa Instagram umeongezeka zaidi katika kipindi hiki. Kwa hiyo ndio maana makampuni haya ya social media yanatafuta namna ya kuwawezesha watu waweze kutumia hii mitandao kwa urahisi zaidi na kwa kupunguzia stress ya kutumia internet nyingi.